Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nam, awali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, ni matumaini yangu kwamba mzima tena buheri wa afya kabisa. Leo hii nataka nikujuze moja kati ya maajabu ambayo mtoto wa Tanasha Donna Oketch na nguli wa muziki Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, alizaliwa nayo, pengine ulikuwa yafahamu. Kwa mujibu wa maelezo ya dadake Diamond Platnumz na wifi yake Tanasha Donna Oketch, hapa namongelea Esma Platnumz, baadhi ya watu wanamuitaga Yuda, alifunguka na kudai kwamba yule mtoto wakati tu anazaliwa basi sehemu zake za siri zilisimama. Ili jambo kwa baadhi ya wazazi waga wanashtuka kidogo, sababu ya kumfanya mtoto sehemu zake zisimame with no reason. Kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza kumfanya mtoto hizo sehemu zake za siri kusimama. Leo hii nitakujuza kibiolojia zaidi. Leo hii niite Mido Doctor. Ebane, kabla sijaendelea naomba kwanza kabisa unisaidie kuwajuza watu ambao hawako online muda huu, wasitue waambie Middlesimba muda huu yuko nea, wasipitwe na hiki ambacho kinaenda kuhappen this time. As I told you before, huyo mtoto wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, wakati anazaliwa sehemu zake za siri zilisimama. Ni kitu gani hasa huwa kinapelekea watoto kusimamisha hivyo wakati wanapozaliwa, hata wakiwa wachanga, pale unapoenda kumbadilisha nepi na vitu kama hivyo? Wale wazazi nadhani wanaweza kutusaidia kuhusu hili jambo. Wanawake ambao tayari walishawahi kupata watoto wa kiume au ndo wamejifungua watoto wa kiume, vipi mtoto wako ulishawahi kumuona wakati maybe anazaliwa amesimamisha kama hivyo, au wakati unambadilisha nepi ile, I mean pedi sijui nini, diapers zile, wakati unabadilisha diapers ulishawahi kumuona akiwa amesimamisha kama hivyo? Mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa mujibu wa maelezo ya Esma Platnumz, anadai kwamba yule mtoto alisimamisha wakati tu anazaliwa. Just assume wakati anazaliwa alisimamisha, mtoto mdogo. Sasa kuna watu ataanza kujiuliza hii inakuwaje kuwaje jamani, kwani mtoto ana hisia? Maana watu wengi wanahisi maybe mtu kusimamisha ni mpaka awe na hisia. Kuna sababu nyingi sana ambazo huwa zinawafanya watoto kusimamisha, lakini pia ili jambo linaweza likawa ni ugonjwa kama mtu atasimamisha, I mean mtoto au mtu mzima pengine atasimamisha kwa zaidi ya masaa 4. Linaweza likawa ni ugonjwa na ikapelekea mtu kupata matatizo mengine. Lakini kama mtoto atasimamisha kwa muda mfupi tu, let's say dakika 10, dakika ngapi, basi hicho ni kitu cha kawaida. Usiogope tikisa ni mtoto mdogo ukaanza kulialia. Kuna sababu nyingi sana as I told you before zinazoweza kumfanya mtoto akasimamisha, mtoto mdogo akasimamisha. Kwanza kabisa ukiona mtoto mdogo amesimamisha, jua kabisa ile nervous system basi inafanya kazi vizuri kabisa na haina tatizo lolote. So ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini pia ukiona mtoto amesimamisha kama hivyo, huenda kwa mara nyingine pia kibofu chake cha mkojo kimejaa, so anahitaji kukojoa. Ni vitu vya kawaida. So huenda kibofu chake cha mkojo kimejaa na anahitaji kukojoa, kwa sababu mtoto akitaka kukojoa hawezi akakwambia nataka nikojoe wakati ni mtoto mchanga kabisa, ni mdogo, hawezi hata kuongea. So ukiona amesimamisha hivyo, jua kabisa anahitaji kukojoa, kibofu chake cha mkojo kimejaa. Lakini kuna sababu nyingine pia, baadhi ya madaktari wa watoto wamedai kwamba ukiona mtoto wa kiume amesimamisha kama hivyo, basi jua kabisa ana yale maumbile ambayo ni makubwa kupita kawaida. Yani atakuja kuwa na maumbile makubwa kwa chini kuliko wenzake. Sijui tunaelewana. Atakuja kuwa na maumbile makubwa, au nyewe kwa Kiswahili cha huko mtaani sijui mnahitaji, mtaniambia mnahitaji mtu akiwa na maumbile makubwa kama hivyo. So baadhi ya madaktari wa watoto wamedai kwamba pia hicho ni kitu ambacho kipo. Ukiona mtoto wako wa kiume anasimamisha kama hivyo, basi jua kabisa huenda mbeleni atakuja kuwa na maumbile makubwa kupita kawaida. Yani kama zilikuwa ni sentimita ngapi, yeye atavukisha kidogo, atakuwa na maumbile makubwa. Mtoto wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz alizaliwa akiwa amesimamisha naye kama hivyo. Alikuwa amesimamisha na Esma Platnumz ametujuza hivyo kwamba yeye mwenyewe alishangaa na akataka kukimbia baada ya kumwona mtoto akiwa katika ile hali, lakini ni kitu cha kawaida sana. Maybe kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba akisimamisha kwa muda wa masaa 4 na kuendelea, basi jua kabisa huo ni ugonjwa, na ilo tatizo linaitwa priapism.
Hilo tatizo linaweza kupelekea kuharibiwa kwa baadhi ya tishu za mwili na vitu vingine katika mwili. So ni kitu ambacho sio kizuri, lakini kama atasimamisha kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwa dakika 10, dakika 5, dakika ngapi, basi hicho ni kitu cha kawaida na usiwaze kabisa, usiwe na hofu kuhusiana na hilo jambo. Ebane, hicho ndo kitu cha kwanza ambacho kiliwastaajabisha watu wengi baada ya kusikia mtoto wa Diamond Platnumz amezaliwa, yale maumbile yake akiwa amesimama. Au ndo tayari kuonyesha kwamba mtoto karithi kwa baba. Ebane, huyu mtoto bana, tuachane na mambo ya kibiolojia. As I told before, nilikuwa mido doctor kwa leo, nilikuwa mido doctor. Tuachane nayo mambo ya kibiolojia, tuje kwenye mambo ya utaalamu wa mambo, tuje kwenye mambo ya utaalamu wa mambo. Huyo mtoto alianza kuwa star tangu akiwa tumboni. Kama ulikuwa ufahamu, maybe ngoja nikujuze tu hivyo. Alianza kuwa star tangu akiwa tumboni. Tangu akiwa tumboni alikuwa anaongelewa, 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 hatujamjua jina, lakini tayari alikuwa ni superstar. Amezaliwa pia kukawa na maneno mengi sana, maana baada ya kuzaliwa Esma Platnumz anadai kwamba alimpiga picha. Baada ya kumpiga picha, yule mtoto alikuwa anaonekana mweupe sana, mweupe sana, na baadhi ya watu kuhisi huenda atakuwa ni zeruzeru. Kuna baadhi ya watu wanadhani kwamba sijui zeruzeru ni mtu aina gani. No, ni kitu cha kawaida sana, so msianze kuchukulia hivyo. So hata kama angekuwa zeruzeru ni kitu cha kawaida, cause ni binadamu wa kawaida kama binadamu wengine. Ebana, so kuna baadhi ya watu baada ya kuzaliwa hivyo wakahisi kwamba huenda yule mtoto amezaliwa akiwa hivyo, lakini hapana, sio kweli. Yule mtoto anadaiwa kwamba mbeleni atakuja kuwa mweusi. According to Esma Platnumz, ameshazaa tayari, so ana uzoefu na mambo haya ya watoto. Anadai kwamba kwenye masikio ya yule mtoto kuna weusi, so huenda atakuja kuwa maji ya kunde kama alivyo Diamond Platnumz. Na kuhusu nywele za mtoto kwa za Kiarabu, hilo swala limekaje kaje? Kwa mujibu wa Esma Platnumz, anadai kwamba swala la nywele za mtoto kuwa za Kiarabu sio kweli, kwa sababu watoto wengi wanapozaliwa tu basi nywele zinakuwa hivyo, lakini kadri mtoto anavyokuwa nywele zake zinarudi katika hali yake, so atakuwa na kipilipili kama cha yule mtoto wa Rayvanny, Vanny Boy au watoto wengine ambao wewe tayari ulikwisha waona. So sio big deal kihivyo, inatakiwa mchukulie poa tu. Na kuna baadhi ya watu baada ya kumuona mtoto, cause kuna picha moja ilivujishwa na Mama Dangote, wakadai kwamba mtoto hajafanana kabisa na nguli ya muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Diamond Platnumz. Esma amedai kwamba yule mtoto ni copyright, yani ni copy and paste, yani kama uchukue kitu copy uende ukipaste, yani ni Diamond mtupu kabisa. Ebane, so Diamond hajaibiwa jamani. Wale ambao mlikuwa mnadhani kwamba Diamond ameibiwa pale, hajaibiwa kabisa. Yule mtoto ni Diamond mtupu. Naomba nisiongee sana cause nikiendelea kuongea hapa atamaliza kesho. It's your time now. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina au BND MIC, I mean Mike, as normal as usual, Mr. MIDDL3DD3 Middlesimba. Nilikuwa on air. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Till the next time.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.